Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ndugu wanahabari wa vyombo mbalimbali, tunashukuru kwanza kwa mchango wenu kwa ujumla ambao mnautoa, tunauona mara nyingi katika kuwasilisha taarifa mbalimbali kwa umma zinazohusu masuala mbalimbali ya kijamii. Na leo hii kwa kweli tumekuwa na jambo na sisi ambalo muhimu kwa jamii, tumependelea kuwaita hapa ili kuzungumza na jamii kupitia kwenu nyinyi. Jambo lenyewe linahusiana na taarifa ya uboreshaji wa mitaala kama ilivyoenea, ambayo ni taarifa ya serikali tokea kipindi cha alipoanza Mama Samia, taarifa hizi zilipoanza mpaka sasa hivi mchakato na utekelezaji unaendelea. Mimi mzungumzaji naitwa Mwalimu Khamis Ali Muhammad, ni naibu mkurugenzi wa elimu BAKWATA makao makuu. Pamoja nami leo hii tupo na wenzangu hapa, Mwalimu Faridi Muhammad ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya TIPSO, Tanzania Islamic Primary Schools Organization. Pamoja tupo na Mwalimu Buhero Isa, yeye ni mratibu wa mafunzo wa pili kulia kwangu, mratibu wa mafunzo kutoka taasisi ya TISOA ambayo kwa majina inaitwa kirefu chake Tanzania Integrated School Owners Association. Pamoja nasi tukiwa katika taasisi za Kiislamu tupo na mwenzetu wa serikali hapa ambaye ni Bwana Zelote Moses Mtukula. Yeye huyu ni anatokea taasisi ya elimu Tanzania akiwa ni mkurugenzi rasilimali watu. Leo tumewaita, tunatarajia kufanya mafunzo ya mtaala ulioboreshwa wa serikali. Mafunzo haya yanakwenda katika shule zetu za Kiislamu za msingi nchini. Tukiwa hizi taasisi mbili ambazo nimezitaja pamoja na taasisi mbalimbali za Kiislamu zenye shule zinazomiliki shule, mfano wenzetu wa Islamic Propagation Center IPC, na wenzetu wa Istiqama, wenzetu wa IDF Islamic Development Foundation, wenzetu wa Direct Aid, wote kwa ujumla na taasisi mbalimbali tukishirikiana na serikali, taasisi ya elimu ambayo inawakilishwa hapa na Mr. Ntukula, ni kuwa tutaendesha mafunzo haya nchi nzima katika kanda mbalimbali ambazo tumeziteua, na ratiba yake ni kama ifuatavyo. Tutaanza na kanda ambayo tumeita kanda A. Mafunzo yake yataanza tarehe 20 na 21 mwezi huu wa kwanza, ambapo hii kanda A itajumuisha mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Wale wamiliki wa shule za Kiislamu katika mikoa hii watajumuika pamoja hapa Dar es Salaam siku ya tarehe hiyo 20 na 21, ambapo mafunzo hayo sasa tukiongozwa na wenzetu wa Taasisi ya Elimu Tanzania yatafanyika katika ukumbi wa shule ya msingi DYCC au Yemen maarufu, ambayo iko pale Chang'ombe jirani na uwanja wa Taifa au chuo cha ualimu cha serikali kile. Hiyo ni kanda A. Kutakuwa na mafunzo haya kanda B. Kanda B itajumuisha mikoa ya Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Manyara, mkoa wa Iringa, Ruvuma pamoja na mkoa wa Mbeya. Mafunzo yao hawa shule za msingi za Kiislamu katika maeneo hayo yatafanyika katika tarehe 27 na 28 mwezi huu. Manake weekend hii tutakuwa tupo Dar es Salaam, weekend ijayo tutakuwa kanda ya kati Dodoma. Na mafunzo yatafanyika katika shule ya sekondari ya Hijra, shule inayomilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA iliyokuwepo pale Dodoma. Yatahama mafunzo haya au siku hiyo hiyo ya tarehe 27 na 28, wakati kanda B inaendesha mafunzo, vile vile na kanda C itakuwa inaendesha mafunzo haya, ambapo kanda C itajumuisha mikoa mitatu: mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Mafunzo yao hawa yatafanyika Tarehe hiyo 27 kama nilivyosema, ambapo yatakuwa katika shule ya sekondari ya Istiqama pale Tanga mjini. Idadi ya washiriki katika hizi kanda tatu kwanza tunazotarajia, kanda ambayo A itakuwa na washiriki kiasi 500, tunatarajia 500 na zaidi. Kanda B itakuwa na washiriki 200 na kanda C tunatarajia kwa idadi tuliokuwa nayo ya shule za Kiislamu katika maeneo husika. Mafunzo haya yatahama kutoka hizo tarehe 27 na 28 itaenda kanda C tarehe 3 na tarehe 4 katika mikoa ya Tabora, itajumuisha mikoa ya Tabora, Katavi na Kigoma. Kwa hiyo hawa mafunzo yao yatafanyika katika shule ya msingi Istiqama pale Tabora mjini. Kwa hiyo timu ya watu ya walimu ambao wanaotoka Kigoma na wanaotoka mkoa wa Tabora na Katavi watajumuika kwa pamoja pale Tabora mjini katika ukumbi wa shule ya msingi Istiqama. Mafunzo haya yatahitimishwa siku hiyo hiyo ya tarehe 3 na tarehe 4, ambapo mafunzo yakiwa yanaendelea katika kanda D yatakuwa yanaendelea vile vile katika kanda E, ambapo itajumuisha ile kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza, Bukoba, Geita pamoja na mkoa wa Mara. Kwa hiyo hawa mafunzo yatafanyika katika shule ya sekondari Thakafa iliyokuwepo pale Mwanza mjini. Kwa hiyo tunawaalika wamiliki wa shule zote hizi za Kiislamu wawe wanaleta walimu wao wapate mafunzo haya ya mtaala wa serikali ulioboreshwa katika maeneo husika. Na walengwa katika mafunzo haya watakuwa ni labda timu ya watu wanne kutoka katika kila shule. Wa kwanza tutahitaji mwalimu kiongozi atakayetoka katika shule husika. Pili, tutahitaji walimu wawili ambao mwalimu anayesomesha darasa la kwanza na mwalimu ambaye anasomesha darasa la pili. Tatu, tutahitaji mwalimu ambaye anayesomesha madarasa ya awali, madarasa yale ya chekechea maarufu tunasema madarasa ya awali. Kwa hiyo walimu tutahitaji ni wanne tu ambao wanaohitajika kufika katika hayo mafunzo. Upande wa gharama kutoka kwa hawa washiriki ni kuwa watachangia, kwa sababu mafunzo yanachukua siku nzima ya kwanza na siku nzima ya pili. Kwa vyovyote kutakuwa na mahitaji ya chakula, kutahitaji mahitaji ya stationaries kama hivyo ukumbi utahitaji pengine mapambo, vipaza sauti na kadhalika. Kwa hiyo gharama ya ujumla kwa kila siku moja ni shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo mwalimu atapata chai yake, atapata chakula chake cha mchana, atapata stationaries zinazohitajika, na ukumbi ule utatumika kwa gharama hizo. Sasa timu ambazo zitahitaji kujisajili kuingia katika mafunzo haya, tutakuwa na Google Form. Hiyo tutaitoa muda si mrefu kupitia media hizi, katika magrupu mbalimbali tutakapokuwa tumerusha, tutapata hiyo link ya kuweza kujisajili huko. Ama kwa taarifa zaidi, mawasiliano yanaweza yakafanyika yanahusiana na usajili na mambo mengine kupitia viongozi wetu wawili wa haya mafunzo. Kwanza tuna Mwalimu Farid Mohamed hapa, mwenyekiti wa TIPSO, kwa namba yake ya simu 0685474430. Kwa hiyo habari yoyote zaidi kuhusiana na haya mafunzo anaweza akaulizwa yeye. Pili, tuna nani hii mwenzetu kutoka kwa taasisi ya TISOA ambaye ni Mwalimu Mohamed Akida kwa namba ya simu 0627999026. Kwa hiyo taarifa zaidi au ufafanuzi zaidi unaweza ukapatikana kupitia watu hawa wawili juu ya haya mafunzo. Baada ya mazungumzo yangu haya mafupi, ningependa vile vile mwenzetu wa TET, mwenzetu wa serikali, na yeye kama ana lolote la kuchangia jinsi walivyojipanga na ushirikiano ambao utatolewa na serikali katika mafunzo haya, napenda kumkaribisha kwa lolote. Asanteni sana. Zungumza taratibu sana.
Yaani twende kwa ufupi kusudi tupate anza kitambulisho.
Nianze. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Moses Ziota Ntukula, mkuu wa idara ya rasilimali watu na utawala, Taasisi ya Elimu Tanzania.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa BAKWATA kwa ajili ya kubeba jukumu hili ambalo kimsingi lilitakiwa libebwe na serikali kwa sehemu kubwa. Taasisi ya Elimu Tanzania serikali kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania imeweza kuwawezesha walimu viongozi ambao wataendelea za mafunzo haya, walimu 30 ambao wataendesha mafunzo haya kwa nchi nzima. Lakini pia tunawashukuru BAKWATA kwa kuwa sasa baada ya kuwawezesha walimu 30, wao BAKWATA wamebeba jukumu la kuendelea kuwafundisha walimu wengine kama ambavyo imeelezwa hapo mwanzo. Kwa hiyo Taasisi ya Elimu Tanzania imeshamaliza jukumu lake kimsingi la kwanza la kuwawezesha au walimu wawezeshaji 30. Basi tunashukuru sana kwa ajili ya hili na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuibariki kazi hii ikafanyike kwa amani. Nashukuru sana.
Utambulishe tuendelee.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Farid Mohamed, ni mwenyekiti mtendaji wa taasisi inaitwa TIPSO. TIPSO ni Tanzania Islamic Primary Schools Organization. Ni umbrella au mwavuli wa hizi shule zote zilizotajwa na viongozi wetu hapa, inaunganishwa na TIPSO. Ni taasisi ambayo imejikita katika kusimamia na kushauri shule zote za Kiislamu Tanzania, shule zote za msingi za Kiislamu Tanzania. Nichukue fursa hii kwanza, baada ya kuwashukuru viongozi, kutoa wito juu ya umuhimu wa mafunzo haya. Kwanza tunaziomba shule zote za msingi za Kiislamu Tanzania kuhudhuria kwa wingi, na hapa labda niongeze ufafanuzi juu ya washiriki wanaotakiwa. Tunahitaji walimu wa awali, walimu wanaofundisha shule za awali na sio wawakilishi. Kwa hiyo tunaziomba shule, walimu wote wanaofundisha awali waje, nafasi ipo. Lakini kama haitoshi, tunawaomba walimu wanaofundisha lower primary, kwa maana ya darasa la kwanza na la pili, wote wanahitajika kuja kuhudhuria. Na mwisho tunawahitaji walimu wa darasa la tatu. La kwanza wale wa lower primary, kwa sababu mtaala unawagusa wote kwa ujumla, maana yake lazima waje wa lower primary. Kwa hiyo na hawa darasa la tatu pia ni muhimu wakaja kuhudhuria, kwa sababu kuna mabadiliko na kuna maboresho makubwa kwenye eneo la darasa la tatu. Kwa hiyo tuwaombe na walimu viongozi, awe mkuu wa shule, awe mwalimu wa taaluma, awe mwalimu mkuu msaidizi, awe mkuu wa idara, kuna umuhimu mkubwa wa kuja kujua nini kwenye mafunzo haya, ili wapate uweledi katika namna bora ya kusimamia wenzao na ufanisi upatikane kama serikali ilivyodhamiria. Uzoefu unaonyesha kwamba wengi wanaokosa mafunzo haya wanafundisha kwenye mfumo wa nyuma, mfumo ambao una mapungufu. Ndio maana serikali yetu ikaamua kuboresha mtaala huu. Kwa tunatoa wito shime kwa shule zote, viongozi wa shule wale wenye mamlaka wajitahidi kuthibitisha kama linki zilivyotolewa na kuangalia uwezekano wa kulipa. Malipo ni madogo sana ambayo yanawezesha shule kuweza kushiriki. Shule inaweza ikatoa walimu hata 10 au zaidi. Nafasi ipo, tunawaomba sana muweze kuhudhuria kwa wingi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.